Amekuweka. Usikubali mahali shetani amekuweka. Usikubali mahali shetani amekuweka. Ni vizuri ukumbuke mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako. And therefore we are encouraged to examine closely our current situation. Uko wapi sasa mama? The conditions that make a wise decision rather than accept appearances on face value. Watu wameingia katika shughuli ambazo si zao, maisha ambayo si yao, kwa sababu watu wamezungumza, kwa sababu watu wamesema, kwa sababu watu wamekuweka. Please go and seek the will of God. Where does God say I belong? Mungu anasema nina belong wapi? Sawa sawa. Kama ni umasikini, Mungu anasema utakaa maskini forever. Yeye si ni Mungu mwenye vyote? Na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni tupande kutoka kiwango kimoja tuende kile kingine. To ask God for discerning heart is very important. So sisi sote tuulize Mungu atupatie moyo wa kutafakari, wa kuchunguza, wa kuona na kujua ni wapi tumewekwa na maisha na ni wapi tunataka kuenda. Tuko pamoja wanawake? Kuna mahali maisha inaweza kuweka na wewe usimame useme, this is not meant for me. This is not where I belong. I belong to a better place. Mimi haya siyo maisha ambayo Mungu ameniumbia. Na Mungu hataki nikuwe namna hii. Mungu anataka nikuwe namna gani? So refuse counterfeit. Counterfeit realities, negative labels, because that is not your portion. Hallelujah. Hey, praise the Lord. Because Jeremiah 29:11 says, I know the plans that I have for you. Ninajua mawazo ninayokuwazia. Na yale mawazo Mungu anatuwazia ni mema. Can we say ni mema? Na wala si mabaya. Ni mawazo ya kutupatia tumaini, hope and future. Sawa sawa. Kataa kukandamizwa. Kataa kunyanyazwa. Kataa kukanyangiwa chini. Kataa hata wakati mwingine kubebewa akili na unawekwa mahali ambapo hapakustahili. Sawa sawa. Na useme hapa sipo Mungu aliniweka. God anasema, I know the plans that I have for you. They are good plans and not bad plans, to give you a hope and a future and determined end. Praise the Lord. Ni mapenzi ya Mungu tusonge mbele wala si kurudi nyuma. Na hivyo uangalie umebadilishiwa nini. Huenda umebadilishiwa, we unatembea na mtoto aliyekufa lakini si wako. Unatembea na maisha yaliyokufa lakini si ya nani? Leo ni siku ya kubadilika. Sema leo ni siku ya kubadilika. Tunao wanawake wa imani. We have a few examples from the Bible. And before I give few examples from the Bible, I want to ask our Archbishop to forgive me if I give this example. We are women. Sisi ni wanawake, si ndio? Kuna mama mmoja alikataa mahali ambapo aliwekwa na maisha. Na huyo mama, ijapokuwa mume wake alifariki wakati wa vita za zamani huko vya kwanza, akaacha watoto na mke wakihangaika. Na walipokaa wakaanza kufukuzwa na watu wao. Na huyo mama aliingia kwa maombi, akaomba Mungu, akasimama imara, akaenda akatafuta what to do. Akaingia katika shamba, analima kashamba hapa na pale. Mama alikuwa anasonga makanda. Mnajua makanda? Ni mwezi makanda. Anatoka Vyulya Masii na miguu. Anatembea mpaka anaenda huko Kikuyuni, anauza ropes in exchange with food. Na huyo mama haku give up. Akang'ang'ana na hakuacha Mungu. Akang'ang'ana na maisha na akalea watoto wake. Na hiyo shida yote akisema kwamba maisha ambayo Mungu amenipa na watoto wangu ni bora, si haya ambayo tumewekwa na watu wetu waliotufukuza. Na unajua leo huyo mama ni marehemu, anaitwa the late Beatrice Nzisa Ndambuki, the mother to our Archbishop today. Hallelujah. Sasa si Archbishop wako hapa. Kama mama angesema mimi ni mjane, mimi sina kitu, mimi nimekufa, alafu wa despair, would we have the Archbishop today? Praise the Lord. Can the president please forgive me if I use your example too, sir? I may not know your mother very well, but sir, I know a bit of your story. You've told us from the ample beginnings how you have climbed the ladders from struggling to get education, struggling kuuza kuku. Rais wetu alikuwa anauza, si alituambia alikuwa anauza nini? Na sasa akang'ang'ana na hiyo maisha. And I know when he tells this story, I always ask myself, what was the role of his mother this time? And I can see, because this is typical of mothers, staying firm, staying put, encouraging their families, their children, and not giving up. Mr. President, I must attest today, you are what you are because 3/4 of your life is your mom, is your mother. And these are the mothers here. Those who have refused to buy propaganda, to buy negative labels, and chosen to move forward, pray for their children, support their children, encourage their children, and today, guess what? We are the president. Hallelujah. Si tuko na rais hapa? Pongezi kina mama. Pongezi kina mama. Refuse to buy counterfeit and look forward and move forward. And what is our call to action today? Number one, be awake. Be on the alert. Be watchful. Take responsibility of your baby. Your baby is your life. Your baby is your marriage. Your baby is your children. Your baby is your business. Your baby is your work. Your baby is your ministry or our spiritual calling. And our baby is also our country. Let us arise and take charge of our baby and not refuse to be given a dead baby. Our baby is alive. Hallelujah. Your family is alive. Your children are alive. Your business is alive. Our country is alive. Hallelujah. Number two, you need to examine closely. Evaluate your circumstances through the light of the Word of God and His guidance. With God, everything is possible. Chunguza, angalia mbele, alafu uchukue hatua kama vile mama alichukua hatua. Hakusema na basi mtoto amekufa ni wangu. Alisema hii nitapeleka mbele mpaka nipewe mtoto wangu akiwa hai. So you must rise up and take responsibility of your life. Number three, seeking divine intervention and justice. And I've just talked about that. Go to God. Even when things seem difficult and tough, can you get on your knees? The soldiers of Christ fight their best battle while they are on their knees. Mambo hata yakiwa magumu na mazito, hakuna lisilowezekana kwa nani? Tuombe kwa ajili ya familia zetu, tuombe kwa ajili ya makazi yetu, tuombe kwa ajili ya makanisa yetu, tumuombe rais na tuombe nchi yetu, si ndio? And then finally, and this is the best part, reclaim your destiny. Hallelujah. Can I hear an amen? Can I hear amen? Reclaim your destiny. This requires courage and determination. Hallelujah. Sema hapa sio kwangu, kwangu ni pale. Haya sio maisha yangu, yangu ni yale. Alafu move forward. Tazama mbele, angalia mbele. It's forward ever and backwards. This requires courage. Do not allow a dead past, deception, or counterfeit replacement to take the place of the living future that God has prepared for you. Hallelujah.
When you have time, you can read from the Bible examples of women who refused counterfeit, dead future. And you can get them from the Bible. One of them is Esther. The other one is Abigail. The other one is, there are so many in the Bible, examples that you can get. Esther saving a family and the people of Israel. Abigail saving her family because they were faced with extinction. But a wise woman said, I will go and meet the king. And the family was saved. Praise the Lord. So please claim your destiny. The dead baby is not yours. The dead baby is not yours. The dead baby